Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu sana kwa channel hii ya XPTV. Natumai ndugu yangu au dada yangu, popote unapotazama channel hii umeweza kuhit your subscribe button. Unaweza pia gusa kengele ili upate kuwa notified wakati wowote tunapokuja online. Na vile vile kama una simu yako ya aina ya Android, basi unaweza kutumia link ya kuipata kwa Google Play Store, kwa sababu tuna application ya XPTV kwa Google Play Store na unaweza tumia hiyo link ya kuweza kuipata kwa Google Play. Na vile vile kazi hii ina gharama nyingi, tuna gharama nyingi ambazo zinawezesha kazi hii kuweza kuendelea kupatikana live, kuenda katika masafari mbalimbali na kuweza pia kufanya kazi hii. Kuna gharama inayohusika na gharama kubwa kuwafikishia wasiokuwa Waislamu kalma ya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kwa hivyo ndugu yangu, dada yangu, popote unapotupata na ungependa kuchangia kazi hii au kuwa sehemu ya kazi hii, basi fuata hayo mawasiliano ambayo nimekuwekea hapo chini, yataweza kusaidia kuweza kusupport kazi hii ya Daawa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na angalia hiyo video na uitazame hadi mwisho.
Kujua ya kwamba amesulubishwa na amekufa, amezikwa, siku ya tatu amefufuka, wakawa na furaha.
Kuzoom ni hapa
Walipomwona Bwana,
Walipomwona
hivi.
Oh, hiyo juu.
Bwana,
basi Yesu
Ehe.
Shika tayari na
akawaambia tena,
basi Yesu akawaambia tena,
record. Kwa hivyo ingiza tu mkono.
amani iwe kwenu.
amani iwe kwenu.
Hii iko live, nakumsarau.
Kama Baba alivyonituma mimi,
Ndio maana nasema hiyo aje tu hivyo, iko live inaenda moja kwa moja.
Kama Baba ambaye tunamwabudu pamoja na Waislamu alivyomwambia Yesu,
na mimi nami nawapeleka nyinyi.
nami sasa kama Yesu ninawapeleka nyinyi ambao mtaniamini, kama Baba amenituma ninawatuma na nyinyi.
Naye akisha kusema hayo,
Naye akisha kusema hayo
akawaguvia,
akawarudia akawaambia,
akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu.
pokeeni Roho Mtakatifu.
Wote na wote mtakao waondolea dhambi
Sasa wowote mtakaowaondolea dhambi
wameondolewa,
wameondolewa dhambi,
na wote
Naona hiyo iko clear sana ya kuliko hii.
mtakaowafungia dhambi
Ati
na wowote
Hiyo iko clear sana.
hii iko sawa,
mtakaowafungia
Eh,
hii inaonyesha
dhambi
si ndio?
vizuri sasa.
wamefungiwa.
wamefungiwa. Kwa mia pale mwalimu, nataka niwaambie wapendwa, maana wasije
Sasa hii inaenda direct kule, ati iko live huko.
Ah, serious?
wakapotoka.
Ati vile inaendelea hivi huko inaonekana tu.
Huyu ni Yesu ambaye ananena ya kwamba kwa ajili ya
Hiyo iko sawa.
Shida ama ndugu zetu hata kukiwaambia
mateso hayo aliyoteswa, wewe
Wasikii.
hawezi kabisa, hata ukijua tu ni ukweli bado tu wanapingana.
pamoja nami tukaweze kumwamini, tukaweze kumsujudia, kumsadiki,
Na si ndio hiyo? Hii mjadala si ilikuwa ya jana?
Ni jana pale sana.
maana yeye alitumwa na Mungu aliye mbinguni.
Ilikuwa ya jana, sasa wakaachia pale wakawa wanamalizia leo. Hawezi amini
Na akasema ya kwamba yeye anaenda,
Na wamekataa ukweli.
na kwa
Tunaona
lakini
kitabu chao.
nasikia huyu ni expert huyu mwenye.
anatuachia sisi ambaye tutamwamini.
Sasa Ibrahim.
Anasema ya kwamba atatuachia mamlaka, kama tutasamehe dhambi
Tunaona yeye ameaccept na ndio yeye anafanya nini?
Ya sasa unajua shida, wanawaambia ukweli kwa kitabu yao, lakini hawezi amini.
watasamehewa, na kama tutawafungia dhambi watafungiwa dhambi. Kumaanisha tuko na kazi kama watumishi wa Mungu. Kwa wale ambao hawatamamini Yesu, tuko na kazi ya kusimama na kuwafundisha na kuwahubiria ili wakapokee Roho
Anakuja na vitisho hapa.
Vitisho gani?
Mtakatifu, wakamwamini huyu Yesu, waanze kufanya kazi ambayo Baba ametuma Yesu awaletee wa uhai.
Wamewaambia tu hapo ukweli, wakaambia yeyote mwenye kusema Yesu alisulubiwa kwa msalaba amelaaniwa. Kwa kitabu chao shekhe.
Bwana Yesu asifiwe.
Wametoa Qur'ani kweli pale? Hapana.
Nina imani ya kwamba Yesu alifufuka,
Lakini hawataki.
Achana na acha amalize zao.
na alipofufuka anasema ya
Huyo ndo anaweza huyu.
Mgani?
kwamba ametupa sisi
Kwa sababu nani pasta huyu.
Eh.
Yeye ndo anaweza.
uwezo na mamlaka kama Wakristo
Sasa ni final.
Yeye ndo final.
kufanya kazi ambayo Baba wa mbinguni alimtuma. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuone kitabu cha Mathayo,
Kitabu ni cha Mathayo. Mathayo ngapi?
tuende mstari wa 20.
Mlango ngapi? Mstari ngapi?
Nataka tuingie mlango wa 28.
Mathayo 28.
Ingia mstari wa 16.
28:16 inasema
Hii nataka tu kuvumilia watu ambao wanapokea huo ujumbe ili wajue ya kwamba Kristo ako, na kuna wale hawakumwamini, lakini alisimama akaonyesha ubavu wake, akaonyesha mikono zake vile alitundikwa msalabani, na Wakafurahi. Sasa nataka yule ambaye labda hana imani, yule ambaye labda hajajua ya kwamba Kristo alifufuka, akaweza kujua siku ya leo na akamwamini na akamfuate.
Anaenda nje ya mada. Anaenda nje ya mada.
Maana Yohana 14:6 nasema kwamba yeye ni njia na tena uzima. Hakuna atakayeenda kwa Mungu pasipo kupitia Yesu. Soma Mathayo.
Mathayo 24:16 inasema, na wale wanafunzi 11
Ya wale wanafunzi 11 ambao walibaki, maana mmoja aliyemsaliti alikuwa amekufa, alikuwa amehaniwa mtini. Wamebaki 11
wakaenda Galilaya
wakaenda Galilaya
mpaka mlima ule alioagiza Yesu.
mpaka mlima ule aliyowaagiza Yesu.
Nao walipomwona
Nao walipomuona
walimsujudia,
walimsujudia Yesu,
lakini baadhi yao
lakini baadhi yao walikuwa na shaka.
waliona shaka. Yesu akaja kwao akasema nao na akawaambia, nimepewa mamlaka
Yesu akaja kwao akasema nao na akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani, basi enendeni
yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi,
mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu,
mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote
na kuwafundisha na wakishika yote niliyowaamuru ninyi.
niliyowaamuru.
Sikwambia tu pale mwalimu, hata kama una masikio, kwani utapotoka uingie msikitini? Kama huna masikio utapotoka uingie kwa misamba. Wale wanakonga mangoma kama hawaelewi nini wanafanya. Sisi tunajua Mungu alimpa Yesu mamlaka, naye Yesu akatuachia mamlaka. Tunafundisha watu wote wawemo Waislamu wamkiri Kristo na tuwabatize. Na kama Kristo alikuwa kwa msikiti, simkuje tu tufanyie pamoja kwa msikiti, mkuje tu. Wacha tuone Yohana 14 kuanzia penyewe.
Yohana 14 kuanzia penyewe inasema, msifadhaike moyoni mwenu,
Nyinyi mnaohangaika na ni kwa ajili ya huyu Yesu, msifadhaike,
msifadhaike mioyoni mwenu,
msifadhaike mioyoni mwenu Bwana.
mwaminini Mungu,
Nyinyi mwamini Mungu,
Wiki yake itaisha tu.
niaminini na mimi.
Itaisha.
niamini na mimi Yesu.
Nyumbani mwa Baba yangu
Hapo nyumbani mwa Baba vile alienda, aliona makao ni mengi.
mna makao mengi,
Yaani wewe Muislamu, wewe ambaye unaroka, wewe ambaye unapita na Mungu, utakapomkiri Kristo utaenda nyumbani mwa Baba, amekuandalia makao.
kama sivyo ningeliwaambia, maana naenda kuandalia mahali.
Kama sivyo, ningeliwaambia, maana mimi naenda kuandalia. Basi
Basi nikienda kuandalia mahali,
nikienda kuandalia mahali,
nitakuja tena niwakaribishe kwangu,
nitakuja tena niwakaribishe kwangu,
ili nilipo mimi
ili nilivyo mimi,
nanyi muwepo.
ili mimi Yesu mahali nilipo, nanyi watu wote ambao mnamwamini mkuwe mahala pale. Sasa hii tena tunaenda kupeleka watu kwa shule kweli. Hii ni kitu mnasikia tu ujumbe wa Mungu vile unanena, tusije tukafadhaika, maana Yesu ako na anatenda makuu. Yeye ako tayari kukukaribisha na ukae na Mungu wetu aliye hai. Kama sitaki niombe mambo mengi, naona muda wangu umekwisha. Nataka niseme tu watu wa airport, mpokee Yesu Kristo ili mkaende kwa Baba.
Asante sana mwalimu.
Haleluya, thank you.
Pasta kidogo tu, maswali bado. Sasa wacha mwalimu akuje.
Wacha mwalimu akuje asamarize hapo kwanza, alafu bado maswali, na kuna maswali mawili nilikuwa nimewacha hewani yatajibiwa baadaye. Sawa, karibu mwalimu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na wale waliobahatika kuwa Waislamu pamoja hapa na mitume na wachungaji, sijui nani kawapa utume, lakini wacha sema tu na mitume na wachungaji, amani ya Mungu iwe pamoja nanyi.
Pia iwe nawe.
Unajua, kwa leo nilikuwa nimesema niwaachie kidogo wanafunzi nione kama mnatosha maji yao, lakini wanafunzi wamepita hapa vizuri, sijaona kama mmegusa pale waligusa. Na unajua mimi hata nyinyi mapasta mmesoma Biblia vizuri, nasema kuna chakula ya watoto na kuna mifupa. Mimi nikikuja na wapa mifupa, huyu kawapatia maziwa mmeshindwa kukunywa, na mimi nakuja na mifupa tu. Hapa somo iliyokuwa imesimamishwa kwa watu wote wa Sang'alo na wachungaji na mtume pamoja hapa ilikuwa, je, Yesu kafa akafufuka kwa ajili ya dhambi zetu, si ndio hivyo?
Ndio.
Sasa mimi nashangaa, nimengoja nisikie ile andiko likitoka kwamba Yesu kaja duniani kufa na kufufuka kwa ajili ya dhambi zetu, sijasikia. Sisi katika Qur'ani, na ndio msimamo tulionao sisi Waislamu, unless proven otherwise, tuambiwe hii ndio andiko inayosema kinyume cha hii iliyomo katika Qur'ani, hii ndio imani yetu, kwa sababu itakuwa very unfair nikisimama hapa nikazame tu kusoma kwa Biblia kwa Biblia bila kuambia sisi imani yetu imesimamia wapi. Ile 157 Qur'ani. Na ndio maana hata mapasta mnaposimama hapa mtueleze kwamba hapa inafaa iende hivi na hivi, tujue pengine Qur'ani ikakosea hapa, tukuje na nyinyi kanisani. Lakini kama hamwezi kuthibitisha otherwise, inamaanisha Qur'ani imesoma kweli na ndio tunaendelea kusoma sisi Uislamu ndio dini ya haki. Soma andiko msomaji.
Qur'ani sura ya 4 aya 157 inasema, na kwa ajili ya kusema kwao
Inasemaje? Kwa ajili ya kusema kwao,
sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Mariamu,
ya kwamba wamemuua Masihi Isa mwana wa Mariamu. Tulia kidogo. Qur'ani inapoweza kusema kwa ajili ya kusema kwao sisi tumemuua Masihi mwana wa Mariamu. Kama mngekuwa hamsemi, mapasta wamesema hapa kwamba Yesu kauawa, Mathayo kasema Yesu kauawa, Luka kasema Yesu kauawa, Yohana kasema Yesu kauawa, Marko kasema Yesu kauawa, nani anaitwaje, Paulo kasema Yesu kauawa, na mapasta wote na Wakristo wanasema Yesu kauawa. Kwa hivyo kufikia hapo kwanza Qur'ani ishakuambia ukweli. Mnasema ingekuwa msemi Qur'ani ingekuwa imekosea, lakini maadamu mnasema Qur'ani kufikia hapo inasema kweli. Lakini kabla tuendelee chini, Qur'ani inaanza kwa kumpatia identity, kutupatia identity ya huyu Yesu. Inasema kwa ajili ya kusema kwao sisi tumemuua Masihi wa Isa mwana wa Mariamu. The first title au identity yake, he is the Messiah, ndiyo Masihi. Hakuna Mkristo anakataa hiyo, hakuna Muislamu anakataa hiyo, wote tunakubali ni Masihi. Kisha ni Yesu mtoto wa Mariamu. Pengine kama uko na Yesu mtoto wa Elizabeth,
mtume wa Mungu.
Unajua nikisema mtoto wa Elizabeth yuko Tanzania huko. Hii inaongea kuhusu Yesu mwana wa Mariamu, identity yake inakamilika, ni mtume wa Mungu, sio Mungu mdogo wala sio mtoto wa Mungu. Na unajua kidai kwamba Yesu ni Mungu, alafu bado anakuja anatuambia kwamba alikufa msalabani, ni sawa na wewe kuje kwangu uibe sufuria, uibe kiti, uibe na unga japokuwa umepanda bei, kisha niende unipeleke polisi, unipeleke polisi, polisi wakuje wanikamate, alafu kuja kwa polisi useme niko na mtoto mmoja huko nyumbani, ili nisamee huyu jamaa kuniibia unga, mwambie akuje achinje mtoto wangu, alafu nimsamee wizi aliyonifanyia. Si ndio hiyo ya kudai mtoto wa Mungu wa pekee, alafu wewe uvute bangi hapa Sang'alo, Yesu ndio akuwa ameshika simu huko huko Israeli kwa msalaba. Uzini hapa Sang'alo, Yesu akufe na maukimwi kwa msalaba. Wacheni hizo, hiyo hakuna. Sasa kila mtu amebeba mzigo wake, si kuna ibanga wenyewe, na kila mtu Atauchukua mzigo wake. Sasa Yesu alichukua gani msalabani? Na mnaimba wenyewe. Hatukuandika hiyo wimbo sisi Waislamu. Ni gani Yesu alichukua msalabani na ni gani mtabeba wenyewe? Endelea na andiko.
Inasema mtume wa Mungu, bali hawakumuua wala hawakumsulubu.
Bali hawakumuua
Huyu jamaa ako sawa, anajibu
wala hawakumsulubisha.
Nakwambia
Hiyo ndio
vizuri.
anawachapanga tu ukweli.
imani yetu sisi Waislamu. Tunaamini Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu na tunaamini saizi yuko mbinguni, lakini kwenda kwake mbinguni alienda akiwa hai, hakuuawa msalabani wala hajasulubiwa. Atarudi aoe na atakufa kifo ya kawaida. Na hiyo nitawaonyesha. Biblia inasema Yesu ataoa. Pastor unashangaa, yaani ni pastor na hiyo andiko hujui. Mapasta Sangara wananishangaza. Mapasta mjui andiko kwa Biblia. Unasema Yesu ataoa.
Wanakataa.
Ataoa. 21:9 Ufunuo wewe. Biblia gani unasoma hii mapasta?
21:9 Ufunuo.
Niambieni hiyo inasemaje? Hiyo Ufunuo inasemaje? Yesu anakuja ataoa. 9 Ufunuo.
21:9 inasema
Atakuja na aoe, kwani alikuwa mwanaume nusu?
21:9 Ufunuo inasema
Alafu mimi nashangaa mapasta, au mapasta wako na wake nyumbani na wanakuambia mfuate Yesu.
Katika Biblia sasa.
Sasa Yesu gani unafuata na hakuwa na wife? Mnamfuata Muhammad ikifika kwa ndoa. Ikifika kwa mwingine mnaruka kwa Yesu. Wacheni unafiki, shikeni wote. Muhammad sallallahu alaihi wasallam mkaoa, nyinyi mnaoa. Soma.
21:9 Ufunuo inasema
Elimu by the way, kisha rudi kwa mada.
akaja mmoja wa wale malaika
Akaja mmoja wa wale malaika
saba waliokuwa na vile visa saba vitasa saba vilivyojaa yale mapigo saba ya mwisho, naye akanena nami akisema, njoo huku nami nitakuonyesha
sasa saba. Njoo huku nami nitakuonyesha yule bibi harusi
yule bibi harusi, mke wa mwana kondoo, wa mwana kondoo.
mke wa nani? Sasa mwanakondoo ni nani? Mwanakondoo ni nani? Leo anaruka, leo anaruka.
Akaruka.
Leo unakataa Yesu si mwanakondoo.
Si mwanakondoo, nasema mwanakondoo anachungwa.
Unajua ya kwamba unapopata matatizo Mungu alituma mwanakondoo Yesu Kristo.
Yesu basi ni mwanakondoo.
Sasa hivi mnakataa. Haleluya! Mwanakondoo atakuwa na bibi harusi. Wewe turudi kwa mada. Turudi kwa mada.
Ndio.
Sasa simu yake alikuwa pastor wa kanisa yenu, niwapeleke wote msikitini. Ila ndiko mlikuwa mjui. Okay, tunakuja huko. Ngoja tumalize hiyo kusulubiwa. Yesu, mapasta hapa Sanyaro wanasema wewe ulikufa kwa ajili ya dhambi zetu. Ni kweli au uongo? Yesu anasema hiyo mimi sijui. 8:41 Yohana.
8:41 Yohana. 8:41 kitabu ni cha Yohana. 8:41. 8:41 kitabu ni cha Yohana inasema
Ile mbona nyinyi mkatupeleka huko jangwani, mngetuleta hapa mapema. Wewe utupeleka kule jangwani, ungetuleta hapa mapema. Soma.
8:41 inasema ninyi mmetenda kazi za baba yenu.
8:21 Yohana.
8:21. Basi akawaambia tena,
Yesu akawaambia tena,
mimi naondoka, nanyi mtanitafuta, nanyi mtakufa katika dhambi yenu.
mimi naondoka, nanyi mtanitafuta, Yesu anasema mimi naondoka, nanyi mtakufa katika dhambi yenu. The big question hapa ni kwamba kama Yesu katumwa kufa kwa ajili ya dhambi zao za watu, hao wenye aliwaambia watakufia dhambi zao sio watu. Sasa huko na majibu, mimi maiki nitakupa. Unajua mimi nakuja taratibu, niambia yangu ni mifupa, mimi sipatii maziwa hapa. Yangu ni mifupa.
Yesu anasema mimi naondoka, nanyi mtanitafuta, nanyi mtakufa katika dhambi zenu. Hawa jamaa wakaanza kushangaa, kwani Yesu ataenda kujiua? Alienda wapi Yesu? 12:36 kitabu cha Yohana.
12:36 kitabu cha Yohana inasema
Inasemaje?
maadamu mnayo nuru,
Maadamu mnayo nuru,
iaminini nuru hiyo,
iaminini nuru hiyo,
ili mpate kuwa wana wa nuru.
ili mpate kuwa wana wa nuru.
Hayo aliyasema Yesu,
Hayo aliyasema Yesu, akaenda zake
akaenda zake akajificha wasimuone.
akajificha wasimuone. Just imagine, Mungu amemtuma Yesu akuje kuuawa, alafu anakimbia anajificha. Anajificha kwa nini? That wasn't his mission. Hakuna mtume wa Mungu anakimbia kujificha mission aliyotumwa. Ustadi shaisikia hiyo kweli? Ati Yesu mtume anajificha, ametumwa kuja akufe, alafu akitaka kumuua anaenda anajificha. Sasa alikuja kufanya kazi gani? Sasa mapasta nafaa mtuambie, huyu Yesu alipokuwa amejificha huko, nani alienda akampata akarudi kumuua? Na mwenyewe kajificha. Biblia inasema alijificha wasimuone. Nani alienda akamtoa huko mafichoni akamrudisha ili waweze kumshika wamuue? Alafu Yesu awe ametumwa na Mungu aje kufa hapa duniani kwa ajili ya dhambi za watu, asingefanya maneno haya. 26:36 kitabu cha Mathayo.
26:30,
Nakuja huko
26:30, 26:36 Mathayo inasema, kisha Yesu akaenda pamoja nao
6. Tunaambiwa Yesu akaenda pamoja nao.
mpaka bustani iitwayo Getsemane.
Msomaji soma haraka kidogo, dakika zangu ni chache zimebaki.
Mpaka bustani iitwayo Getsemane, akawaambia wanafunzi, ketini hapa hata niende kule nikaombe. Akamchukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo, akaanza kuhuzunika na kusononeka, ndipo huzuni nyingi kiasi cha kufa. Ketini hapa mkakeshe pamoja nami.
Naam.
Akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifudifudi, akaomba akisema,
Sasa hapa tunaambiwa Yesu akasujudu, ndio maana ya kuanguka kifudifudi. Wewe sasa toka uzaliwe hujawahi fanya kitu kama hiki. Sijui Yesu gani unafuata. Huyu Yesu alianguka akaanza kuomba. Wewe toka uzaliwe hujawahi kufanya. Ukiambiwa sujudu, unaona sasa anasema ndio nitasujudu.
Tuna
Kusujudu Bwana. Hakuna kusujudu ya kuinua mikono mpaka uso ufike chini. Wewe basi hata hivyo. Twende useme andiko msomaji.
anasema baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke,
Ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke,
walakini si kama nitakavyo,
walakini si kama nitakavyo mimi Yesu,
bali kama utakavyo wewe.
kama ni kama utakavyo wewe. Yesu anamuomba Mungu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Na wote tunajua kikombe chenyewe ni kikombe cha mauti, lakini si kama isifanyike kama unavyotaka mimi, bali kama unavyotaka wewe. Sasa tunauliza Mungu, hii kikombe Yesu alikuwa anaomba umtolee, ulitoa au ulimwachia? 51:21 Isaia. Utabiri, alafu tuende kwa Waebrania ithibitishe.
51
21 Isaia.
51:21 kitabu ni cha Isaya inasema, 51:21 kitabu ni cha Isaya
Changamsha mkono msomaji, hata dakika zangu ni moja.
21 inasema, basi kwa sababu ya hayo
Unasikia katika utabiri katika Isaia anasema, kwa sababu ya hayo
ulisikia neno hili, ewe uliyeteswa na kulewa, lakini si kwa mvinyo.
lisikie neno hili, wewe uliyeteswa.
Bwana wako Mungu wako
Bwana Mungu wako yeye awatetea watu wake. Msomaji hata kupani, soma tu.
awateteaye watu wake asema hivi, tazama, nimemwondoa mikononi mwako,
Asema hivi, tazama nimekiondoa mkononi mwako.
nimekiondoa mkononi mwako kikombe cha kulevya, Levya levya hilo bakuli la kikombe cha hasira yangu
Hutakinywea tena.
hutakinywea tena.
Kwani saumu imekulemea? Biblia inasema kwamba tazama, nimeiendea hiyo bakuli ya hasira yangu, hiyo kikombe hautainywea tena. Yesu anaomba niondolee, Mungu anamwambia hutainywea tena. Kama kikombe yenyewe ni ya msalaba, Mungu anasema hautanywea tena. Alikufa siku gani? Hii ahadi ya Mungu itakuwa ilikuwa uongo? Waibrania 5:7 inasema si uongo, ilikuwa ni kweli. Mungu aliahidi na alifanya kama alivyoahidi.
Waibrania 5:7 inasema, je, siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kumwokoa
5:7 inasemaje? Unasikia siku za mwili wake akamtolea yule awezaye kumwokoa,
na kumtoa katika mauti,
ambaye anaweza kumwokoa kutoka kwa mauti.
maombi na dua pamoja na kulia sana machozi,
Alifanya maombi na dua sana, akiomba kwamba kikombe hicho kimwepuke.
akasikilizwa
Mungu akamsikiliza.
kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu.
Sasa kama Mungu alimsikiliza, anaomba ondolewe kikombe cha mauti, na Mungu akamsikiza. Vipi tena leo mkuje mtuambie alikufa? Vipi tena leo mkuje mtaje alikufa na Mungu alimsikiza? Na utabiri ni kwamba Mungu anasema atamuondolea hicho kikombe cha mauti. Nisije nikakula time ikasemekana kwamba Waislamu hatuna uadilifu, tunawapatia kidogo mimi mingi. Mimi najua time yangu ikiisha huo imeisha, imeisha au bado? Huyu alikuwa anasema, utakuja kwako usijali. Naona apostle pale mtume anashangaa. Mimi nakwambia ukinipa siku 3 tu na washirika wako.